Tunaenda kujifunza somo letu linasema aina za wasaidizi wa hatima na namna ambavyo unaweza kuwaombea. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya wakati huu, asante kwa ajili ya fursa hii ambayo umetupa ya kujifunza maneno yako. Baba, tunapoenda kujifunza somo hili, tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Somo letu linasema tena aina za wasaidizi wa hatima na namna ambavyo unaweza kuwaombea. Katika haya maisha huwezi kwenda peke yako. Ndio maana unawahitaji wasaidizi wa hatima. Katika haya maisha huwezi kwenda na kila mtu pia. Maanake kuna watu ambao Mungu amewaweka kwa ajili yako. Ili ufanikiwe katika hatima yako unahitaji watu. Hatima yako ili ifike pale ambapo unatakiwa kufika unahitaji watu. Kuna watu wanaoharibu hatima yako, lakini kuna watu ambao wanasaidia hatima yako. Kuna destiny helpers and destiny killers. Kwa hiyo ni lazima uwe makini sana, wasaidizi na wauaji wa hatima. Wote hao tunakutana nao katika safari ya maisha. Upo hapo kwa sababu ya watu uliowahi kukutana nao. Hapo ndio tunaanza kuelewa kuhusiana na wasaidizi wa hatima. Hasa msaidizi wa hatima ni mtu gani? Wasaidizi wa hatima ni mtu gani? Au wasaidizi wa hatima ni watu gani? Msaidizi wa hatima ni yule mtu ambaye ameungamanishwa na hatima yako. Yaani, ili uweze kufika hatima yako, ili uweze kufikia hatima yako, kuna sehemu na yeye ya kufanya, kuna sehemu na yeye ya kukuwezesha kufika pale ambapo unatakiwa kufika au kufika pale ambapo umepangiwa katika maisha. Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu amewaweka katika maisha yako. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inasema mawazo anayotuwazia Mungu ni mawazo mema, ni mawazo ya amani, kutupa sisi mwisho ulio mzuri. Manake mawazo ambayo Mungu anayo juu ya maisha yetu ni mema, kutupa sisi hatima iliyo kubwa, hatima iliyo njema, hatima iliyo nzuri. Lakini tunafikaje pale? Tunahitaji watu. Tunahitaji watu. Mungu ndiye anayetusaidia katika mambo yetu. Msaidizi wa kwanza wa hatima yetu au ambaye anaipigania hatima yetu wa kwanza ni Mungu. Lakini Mungu katika kutekeleza jukumu lake la kutuwezesha kufikia hatima zetu, amedelegate, amegawa haya majukumu kwa makundi makuu matatu. Kwanza amemgawia Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema Bwana Yesu alipokuwa anaondoka alisema, nami nitaondoka lakini nitawaachia msaidizi. Roho Mtakatifu ni wa kwanza ambao ni nafsi ya tatu ya Mungu. Kundi la pili ambao Mungu ameliweka kutusaidia katika hatima yetu ni malaika. Hili ni somo lingine zaidi la huduma ya malaika. Na kundi la tatu ni wasaidizi wa hatima ambao sasa ni binadamu ambao wapo hapa duniani kwa ajili ya kutusaidia kufikia hatima zetu. Kwa hiyo habari ya Roho Mtakatifu hatutafundisha leo. Habari ya malaika kama wasaidizi wa hatima hatutafundisha leo. Ila kwa habari ya wasaidizi wa hatima ambao ni binadamu ndio tunafundisha siku ya leo. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Mungu anakuona wewe wa thamani na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anakuona wewe wa thamani, na ili uweze kufikia pale ambapo anataka ufikie katika hatima yako, anasema atatoa watu kwa ajili yako. Sio mtu, watu. Maanake hatima yako inahitaji watu. Hao watu ndio wanaitwa wasaidizi wa hatima. Anasema na kabila za watu tena kwa ajili ya maisha yako. Unahitaji watu kwa ajili ya maisha yako, na anayeleta hao wasaidizi wa hatima ni Mungu mwenyewe. Kwa nini amedelegate hilo jukumu kwa wasaidizi wa hatima? Kwa sababu Mungu hawezi kushuka mwenyewe na kufanya kitu, anatumia watu. Hivyo kama Mungu ndo anayetupa watu, Kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni lazima uwe na mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu yeye ndiye anakuletea watu wa kukusaidia katika hatima yako. Yeye ndo anayekuletea watu wa kukusaidia kufika katika hatima yako. Kama yeye ndo anakupa watu, angalia, je, mahusiano yako na Mungu yako vipi? Kabla hatujaendelea na aina za wasaidizi wa hatima na namna ambavyo tunaweza kuwaombea, hebu tuangalie ni nini hawa wasaidizi wa hatima wanafanya katika maisha yako. Jambo la kwanza, wanakuunganisha kwenda juu. Destiny helper connects you to the top. Wasaidizi wa hatima wanakuunganisha kwenda juu. Kila mtu anataka kwenda juu. Kila mtu hapendi kuwa chini. Kila mtu anataka kwenda juu. Namna gani unafika juu? You need destiny helpers. Unahitaji wasaidizi wa hatima. Wapo kwa ajili ya kukusaidia kwenda juu. Ndio maana hata Yusufu ili kuweza kwenda juu alihitaji watu wa kumsaidia na alifika huko juu. Mbili, wasaidizi wa hatima wanafanya nini katika maisha yako? Wanakuongezea thamani, wanaweka value ya maisha yako. Watu ambao Mungu anawaleta katika maisha yako ambao ni wasaidizi wa hatima wanakutengenezea thamani. Na ili uweze kuishi maisha ya fulfillment, ya utoshelevu katika haya maisha, ni lazima value yako iendelee kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka. Namba 3, nini wasaidizi wa hatima wanafanya katika maisha yako? Wamepangiliwa kimkakati kuhakikisha wewe unafikia mwisho wako uliotazamiwa. They are strategical. Wako strategic. Mungu ameweka strategically katika maisha yako ili wewe uweze kufikia katika ule mwisho uliotazamiwa. Nini wasaidizi wa hatima wanafanya katika maisha yako? Hawa watu huwa pia wanakutangulia mbele, wanakuondolea vikwazo, wanakuondolea vizuizi. Kwa wewe unapopita unapita tu, kwa sababu wameshakutangulia mbele. Wow. Nini wasaidizi wa hatima wanafanya katika maisha yako? Wanatumia network walizonazo, wanatumia connection walizonazo, mtandao walionao ili kukupa fursa mbalimbali. Unahitaji wasaidizi wa hatima katika namna hiyo. Ni sababu nyingi na nyingi na nyingi, lakini kwa leo tumeangalia hizo. Sasa ni jinsi gani unajiweka katika nafasi ya kukutana na wasaidizi wako katika maisha? Kama nilivyosema kwamba Mungu ndiye anayeweka wasaidizi wa hatima yako. Mungu ndiye anayeweka wasaidizi katika hatima yako. Sasa je, anayekuletea wasaidizi ni namna gani? How do you position yourself? Unajiwekaje wekaje ili kukutana na hao wasaidizi wa hatima? Kwa sababu nimekuambia kuna watu ambao wanakuja kuharibu hatima, lakini kuna watu ambao wapo katika kusaidia hatima yako. Namna gani utajiweka, namna gani utajiposition ili uweze kukutana na wasaidizi wako wa hatima? Kwanza ni kama nilivyosema kwamba ni lazima mahusiano yako na Mungu yawe vizuri, kwa sababu Mungu anajua ni watu gani unaowahitaji. Lazima utengeneze mahusiano yako na Mungu. Hivyo kama mahusiano yako na Mungu hayako vizuri, kuanzia sasa rekebisha mahusiano yako na Mungu, na hivyo unaweza ukamwomba Mungu akupe watu. Huwezi ukamwomba Mungu akupe watu wakati wewe huna mahusiano naye mazuri. Pili, hakikisha upo katika nuru. Isaya 60:1 inasema, ondoka uangaze, maana nuru yako imekuja. Mstari wa pili anasema, na mataifa wataijiria nuru yako na wafalme. Kwa hiyo ili watu waanze kukujilia, mataifa yaanze kukujilia, wakuu waanze kukujilia, ni lazima ukae nuruni. Je, upo nuruni au gizani? Mtu aliye kwenye giza huwa haonekani. Kwa ili uweze kuonekana na wasaidizi wako wa hatima, ni lazima uende nuruni. Ni lazima uwe nuruni. Ni lazima ukae nuruni. Hivyo hakikisha upo nuruni. Tatu, jinsi gani naweza kukutana na wasaidizi wa hatima yangu? Muombe Mungu akupe watu. Muombe Mungu akupe watu sahihi katika maisha yako. Hao ndio tunaita wasaidizi wa hatima. Zaburi 2 mstari wa 8 inasema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Mungu anasubiri tumuombe. Mungu anasubiri tumuombe ili aweze kutupa mataifa kuwa urithi wetu.
Mungu anasubiri tumuombe yeye. Ni lazima tumuombe yeye. Muombe Mungu akupe watu. Ndio maana leo tutaenda kujifunza kwamba ni namna gani tunaombea wasaidizi wetu wa hatima. Ni namna gani tunaombea wasaidizi wetu wa hatima. Kwa sababu Mungu yupo tayari kutupa. Anasema nami nitakupa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu yupo tayari kutupa watu. Ili uweze kukutana na wasaidizi wako wa hatima, omba Mungu. Namba 4, namna gani ninaweza kukutana na wasaidizi wangu wa hatima? Kuwa msaada kwa wengine. Kama ambavyo wewe unatamani kuwa na wasaidizi wa hatima, na wewe pia ni msaidizi wa hatima ya mtu fulani. Haleluya. Tunaangalia mfano mmoja, naipenda sana Biblia. Naangalia mfano mmoja wa Yusufu. Yusufu aliweza kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri kupitia yule kijakazi wa mfalme, alikuwa ni mnyweshaji. Lakini kabla ya hapo Yusufu alifanyika kuwa msaidizi wa hatima ya mnyweshaji, alivyotafsiri ile ndoto, ambavyo huyu mnyweshaji akaweza kurudishwa kwenye kibarua chake. Hivyo alimsaidia kufika pale. Na pia yule alipofika pale, Mungu alimtumia kuwa msaidizi wa hatima ya Yusufu. Ndio pale ambapo akamtaja mbele ya mfalme na Yusufu akaja kuwa waziri mkuu. Hivyo lazima ukae mkao wa kuwa msaada kwa wengine. Kuna watu Waswahili wanasema anakuwa na roho ya kwa nini, anakuwa na roho, hapendi mtu mwingine ainuke, hapendi mtu mwingine afanikiwe, hapendi mtu mwingine afike mbali. Sasa ukiwa na moyo wa kutoweza kusaidia wengine kufika kule ambapo wanatakiwa kufika, maanake unajifungia mlango na wewe wa Mungu kuleta wasaidizi katika maisha yako. You need to have an open heart. Uwe na moyo ulio wazi, uwe na moyo ambao unatamani mtu mwingine, una shauku ya kuona watu wanafanikiwa, una shauku ya kuona watu wanafika katika hatima zao, una shauku ya kuona watu wanapanda. Hiyo inakusaidia wewe kukaribisha, kuattract wale wasaidizi wa hatima. Fanyika msaada kwa wengine, panda mbegu ya kusaidia wengine ili na wewe wasaidizi wako wa hatima wa kufikie. Ndio maana hapa nikasema wewe pia ni msaidizi wa hatima ya mtu fulani. Kumbuka, unachokipanda ndicho unachokivuna. Hivyo usiwe mbinafsi, tamani kuona hatima ya mtu fulani inafika sehemu, hivyo na hatima yako itafika sehemu. Kwa leo tumalizie sehemu ya kwanza, kesho tutaendelea upande mwingine wa aina za wasaidizi wa hatima na namna ambavyo unaweza kuwaombea. Haleluya! Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amen.